Ipo stori ya mapacha wawili ambapo mmoja alisababisha kifo cha mwenzake kisha akaenda kuchukua kazi yake, na huko hakuna mtu yeyote ambaye alimshtukia, lakini mwisho ya yote utakuacha na machozi. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanaitu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyu binti anaitwa Felwa na hapa anatuambia hakudhania kabisa kama maisha angemfikisha hapa, kwa maana kama mtu angemwambia hapo awali kwa maisha angemfikisha hapa, basi angecheka sana. Lakini Felwa anatuhadithia chanzo cha yeye kufika hapa. Mzigo unatupeleka miaka 32 nyuma katika hospitali moja hivi ambayo mama kina Felwa alijifungua, na mama huyu alijifungua watoto mapacha, mmoja akampatia jina Ifedayo na mwingine ndio huyu Felwa, na kitu pekee ambacho kinatofautisha ni alama ambayo wanayo shingoni. Na mabinti hawa walipokuwa wakubwa wakapelekwa kwenye shule moja. Ifelwa anatuambia Ifedayo alikuwa na akili nyingi sana na bidada alikuwa anapangilia vitu vyake vizuri, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kukumbuka vitu ambavyo amevisoma na kuvisikia. Bidada anasema akisikia kitu hawezi kusahau. Lakini pia Ifedayo alikuwa ni mpole sana hadi wenzake wakawa wanamwonea, na Ifelwa ndiye ambaye alikuwa anamsaidia mdogo wake ila sionewe. Bidada anasema sometimes alikuwa anamuingiza Ifedayo kwenye matatizo kwa maana yeye ndiye alikuwa msumbufu. Ile Ifedayo alikuwa anampenda sana dada yake na alikuwa anatumikia adhabu kwa pamoja hata kama Ifedayo hahusiki. Ifelwa anatuambia baada ya miaka miwili kupita walilazimika kutengana kwa maana walienda kusomea kozi tofauti tofauti. Yeye alienda kusoma kwenye chuo cha sanaa na Ifedayo alienda kusoma kwenye chuo cha sheria. Ifelwa anasema alikuwa akiota ndoto mara kwa mara, ambapo kwenye hiyo ndoto alikuwa anajiona akiwa amevaa joho la mwanasheria, lakini alipuuza hiyo ndoto na kwenda kusoma masuala sanaa. Lakini baada ya miaka 5 kupita, Ifelwa alifukuzwa chuo kwa maana aligombana na dini wa chuo chao. Hivyo bidada akarudi nyumbani, na huku mama yao akakasirika sana na hata akampiga simu Ifedayo kisha akalalamika, alafu akamsihi Ifedayo aongee na dada yake. Mama huyo anasema baba yao aliwatelekeza, ila yeye akawalea ingawa ni kwa shida sana, na sasa Ifelwa anamsumbua licha ya yote ambao amewatendea. Ifelwa alikuwa anamsikiliza mama yake akiongea na Ifedayo, na ile swala likamuumiza sana na akajiona kama mtoto mbaya. Na siku hii usiku Ifelwa akajiwekea ahadi kwani lazima ataondoka kwenye hii nchi. Bidada anasema baada ya hapo alisoma kwa bidii sana ili atimize ndoto yake ya kuondoka kwenye hii nchi, na kweli kabisa Mungu akamwona. Bidada akapata scholarship ya kwenda kusoma Uingereza, na hapo ndipo Ifelwa alipoondoka Nigeria. Bidada akaenda kusoma Uingereza, na baada ya miaka 12 kupita Ifelwa akawa influencer, lakini bidada mambo yakamwendea ovyo, watu akawa mkubali, hivyo akachana na hiyo kazi. Bidada anatuambia kwa huko Nigeria maisha Ifedayo yalikuwa ni mazuri sana, kwa maana sasa ni mwanasheria mkubwa sana na ameshinda kesi nyingi mno. Bosi wake ni Ifedayo anamkubali sana Ifedayo, na hata hapa wanampongeza kwani bidada ameshinda kesi nyingine. Kisha baada hapa bosi huyu akaambia wafanyakazi wake kuna kesi nyingine ambayo inabidi wajadiliane. Mwamba anasema hii kesi inahusisha masuala ya taraka. Mke wa huyo mteja wao yeye anataka taraka ili agawane mali na mume wake, lakini mume huyo mama yeye hataki kabisa kutoa taraka kwa sasa, kwa maana ana project kubwa ambayo anaisimamia. Hivyo endapo akitoa taraka basi itamwathiri na wawekezaji wake wote watamkimbia. Hivyo anachokitaka ni kumchelewesha mke wake kupata hiyo taraka. Bosi huyu akamwambia wafanyakazi wake mteja anamtaka Ifedayo ndiye asimamie hili swala. Ifedayo baada ya kusikia hivi yeye mwenyewe akashangaa. Victoria ambaye ni msaidizi wa bosi akamwambia Ifedayo likizo yake ni wiki 2 na inaanza Jumatatu, hivyo aende likizo na kirudi ndio ataanza kushughulikia hii kesi. Ifedayo akakubali, lakini ile swala Tonia hakulipenda kabisa, kwa maana yeye ndo mwanasheria wa masuala taraka katika hii taasisi, hivyo hajapendezwa kabisa na Ifedayo kupatiwa hili dili. Baada ya hapa bosi pamoja na Victoria wakamchukua Ifedayo na kumpeleka kwa huyo mteja. Huyo mwamba anaitwa Mr. Deyemi, na mzee baba akamwambia Ifedayo mpoa Wake ambaye anaitwa Femi ndio ambaye amemrekomandi kwake. Mwamba anasema Femi amemsifia sana Ifedayo kwa bidada hajawahi kushindwa kesi na ndio maana akamkubali. Ifedayo baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia sana na hata akamhakikishia Mwamba kwani lazima kwenye kesi watashinda. Mr. Deyemi akamwelewa Ifedayo ila akamwambia kwa sasa mke wake ameenda Marekani, lakini baada ya wiki 3 atarudi na kuanza kushughulikia swala la taraka. Hivyo mzee baba anamwambia Ifedayo ana muda wa kutosha kwa ajili ya kujiandaa. Ifedayo akamwelewa huyu mzee. Muda huu huu injinia Ifedayo ambaye amekuja naye hapa, simu yake ikaanza kuita. Mzee baba anatumia Samsung na hapa akainuka na kwenda kuipokea nje, kwani mjomba hakutaka kabisa kukivuruga hiki kikao. Mr. Deyemi na kina Ifedayo wao wakaendelea na mazungumzo. Upande mwingine huku tunamwona Tonia akiongea na Femi. Tonia anampenda sana Femi, lakini Femi yeye anampenda Ifedayo. Ifedayo na yeye anakuja hapa na bidada akamwona Femi akanongea na Tonia. Tonia na yeye akamwona Ifedayo. Bidada akaanza kumshikashika Femi ili Ifedayo aone wivu, lakini Ifedayo yeye hana hisia za kimapenzi na Femi, hivyo hili halikumsumbua kabisa. Tonia akaondoka hapa na Ifedayo akamfuata Femi. Bidada akamshukuru sana Femi kwa mwana mwamba ndiye amemsuggest kwa yule mjomba wake. Femi akamwambia Ifedayo aondoe shaka, kwa maana anajua kabisa kwa Ifedayo ana uwezo mkubwa sana na anaweza kumsaidia mjomba wake, na ndio maana akamchagua. Ifedayo yeye anamshukuru tu Femi. Femi akamwambia Ifedayo leo siku anapata marafiki zake, hivyo anamwalika Ifedayo na yeye aje. Ifedayo akalikataa hili swala. Kisha baada hapa bidada akaenda kwa rafiki yake, huyu binti anaitwa Heoma. Heoma anamuuliza Ifedayo ni kwa nini amemkatalia Femi kwenda kwenye pati wakati mjomba ni handsome kinoma na mwamba anamkubali. Ifedayo akamwambia rafiki yake yeye anahisi Femi hampendi yeye bali anapenda akili zake. Heoma akamwambia Ifedayo aache kujidanganya kwa maana Femi anamkubali kikweli kweli. Ifedayo yeye hajali kitu chochote na hata anamwambia Heoma Femi ni mdogo kwake. Heoma akamwambia Ifedayo swala la umri sio shida, na hata bidada anamshangaa rafiki yake kwa maana anafanya vitu kama mzee. Hapa Heoma anamwambia Ifedayo bidada anapenda kunywa kahawa nyeusi ambayo ni chungu sana. Pia bidada hajawahi kuhudhuria pati yoyote, muda wote anakuwa kazini au nyumbani. Kitu pekee ambacho Ifedayo anakipenda ni sheria tu. Ifedayo yeye anamshangaa tu rafiki yake. Heoma akamwambia Ifedayo afanye juu chini na hakikishe anapata partner, kwa maana hapa Lagos wanaume ni wengi sana ambao wanamfaa. Ifedayo akamkubalia rafiki yake, na hapo akiwa anaondoka kwenye ngazi wakakutana na Mr. Wade. Huyu ndo mwamba ambaye Ifedayo anampenda. Heoma akawapisha, yeye akatangulia kwenye gari. Mr. Wade akamwambia Ifedayo leo ni siku ya kuzaliwa kwa mdogo wake wa kike, na huyo mdogo wake anaibu sana, hivyo hana marafiki wengi. Mwamba anasema alimwahidi mdogo wake kwa leo akitoka kazini basi atarudi na mfanyakazi mwenzake. Hivyo mwamba anamwalika Ifedayo ahudhurie kwenye hiyo sherehe. Ifedayo akamwambia Mr. Wade angependa kuhudhuria, lakini shida ni kwamba likizo yake imeanza na kesho ameplan kwenda huko Ilorin, sehemu ambayo mama yake anaishi. Hivyo leo siku atakuwa na kazi ya kupaki vitu vyake, kwa maana kesho asubuhi na mapema kabisa ndo ana plan ya kuanza safari. Mr. Wade akamwelewa Ifedayo. Pia Ifedayo akamwahidi Mr. Wade na hata akapinga kabisa kwa akirudi ataenda kumuona mdogo wake. Mr. Wade akafurahia sana na hapa wakagana. Kisha Ifedayo akaondoka hapa. Mr. Wade anamkubali sana Ifedayo na Ifedayo na yeye anamkubali Mr. Wade, ni vile tu wamba hawajaambiana. Sasa Ifedayo alipofika parking, Heoma akamuuliza Ifedayo ana mahusiano gani na Mr. Wade. Ifedayo akasema wao ni marafiki tu na kuna kitu kingine cha ziada. Heoma yeye hapendi kabisa Ifedayo awe na Mr. Wade kwa maana mwamba yupo serious sana. Hapa Ifedayo akaweka mkoba wake kwenye siti za nyuma. Bidada anapenda sana kuweka mkoba kwenye siti za nyuma. Heoma akamwambia Ifedayo amekuwa akimwomba kwa muda mrefu aje amsaidie kupanga chumba cha mtoto wake. Ifedayo anasema Chimamanda yupo, hivyo anaweza kushughulikia hilo. Huyu Chimamanda ni mtoto wa Heoma. Heoma akamwambia Ifedayo Chimamanda amekuwa mkubwa na siku hizi bidada amekuwa bize sana na kutumia AI kuliko kufanya kazi nyingine. Ifedayo akacheka tu, kisha safari kuelekea nyumbani ikaanza. Na huku njiani mabinti hawa wanapiga stori. Heoma anamwambia Ifedayo ana uhakika kabisa kwa mama yake na Ifedayo atafurahia sana kumuona Ifedayo, kwa maana bidada huendagi nyumbani kwao mara kwa mara. Ifedayo yeye anacheka tu. Heoma akamwambia Ifedayo anamwonea wivu sana kwa maana yeye hana baba, hana mama, hana shangazi na hata mume wake amemwacha na kwenda Marekani. Ifedayo akamwambia rafiki yake ache kuongea Hivyo kwa maana wanatambua kabisa kwa mume Heoma ameenda Marekani kwa ajili ya kutafuta maisha, alafu hajaspendi na mke wake. Mzee baba hajamkimbia na Tamwamba anapambana sana ili mke wake pamoja na watoto wake wapate visa. Ifedayo anamembeleza rafiki yake na hata anamwambia kwa hata yeye ni familia yake pia, hivyo asiwe na mawazo. Lakini ghafla mudi Ifedayo ikaswitch na bidada akawa na huzuni. Heoma akamuuliza rafiki yake kama amemkumbuka pacha yake. Ifedayo akasema ni kweli kabisa amemkumbuka pacha yake, lakini kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni anashindwa kuelewa dada yake atakuwa anaishije huko Uingereza, kwa maana aliacha kazi yake ya ushawishi mtandaoni. Heoma akamwambia rafiki yake labda atakuwa anaona aibu ya kurudi nyumbani. Ifedayo anajiuliza aibu ya nini wakati yeye yupo kwa ajili ya kumsaidia dada yake. Bidada anasema Ifeoluwa ana akili nyingi sana, pia bidada anaweza kukariri vitu, ni vile tu bado hajatambua kitu ambacho anakitaka maishani mwake. Ifedayo akamwambia Heoma kipindi ambacho alikuwa dogo dada yake alikuwa anaota sana akiwa amevaa joho la sheria, ni vile tu alikataa hiyo ndoto, lakini yeye anahisi kwa hiyo ilikuwa njia sahihi kwa dada yake, ila bidada akaikataa. Ifedayo anasema shida Ifeoluwa hapendi vitu vigumu kabisa, hivyo akaanza kufanya jambo alafu mbeleni likawa gumu, basi anachana nalo. Heoma akamwambia Ifedayo atulie na hata akamhakikishia kabisa kwani lazima ipo siku Ifeoluwa ataipata njia yake ambayo ni sahihi. Ifedayo yeye ana huzuni sana kwa ajili ya pacha yake. Na baada ya muda mchache kupita, mabinti hawa wakafika nyumbani. Nyumba zao zipo jirani jirani, na ndio maana Heoma wanapanda gari la Ifedayo. Na hapa mabinti hawa wakagana. Heoma akamwambia Ifedayo akifika huko awe anampiga simu mara kwa mara. Ifedayo akakubali, na kesho yake mapema kabisa Ifedayo akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwao. Na baadaye alipofika nyumbani, mama yake akampokea kwa furaha sana. Pia mama huyu akamwambia Ifedayo kuna bonge la surprise lipo ndani. Ifedayo akashangaa sana. Kisha bidada alipoingia ndani akamwona Ifeoluwa. Ifeoluwa amerudi Nigeria kwa maana maisha ya Uingereza ameshamshinda. Mabinti hawa akafurahia sana kuonana. Kisha baada hapa wakaenda mezani kula, huku mama yao anamsifia tu Ifedayo kwa bidada ana maisha mazuri sana na hata amempatia gari. Ifeoluwa akaanza kujihisi vibaya na hata hapa anajiona kama yeye ni loser, lakini mama yao hajali kitu chochote, yeye anamsifia tu Ifedayo. Ifeoluwa akasema na ndio maana alikuwa hataki kurudi, kwa maana alijua kabisa ni lazima atapata hizi fedheha. Okay, sawa. Baada ya mabinti hawa kumaliza kula, wakaenda chumbani na kuanza kupiga stori. Ifeoluwa anamhadithia Ifedayo mambo ambayo amepitia huko Uingereza. Bidada anasema baada ya kufeli kwenye swala la ushawishi mtandao, basi alihamia kwenye fashion na huko akafeli pia. Hivyo kuanzia hapo akafuta akaunti zake kwenye mitandao ya kijamii, kisha akabadilisha namba ya simu, alafu akaanza kufanya kazi baa kama mhudumu. Ifeoluwa anasema amefanya hiyo kazi kwa miaka 5, lakini hiyo pia ikamshinda, na hapo ndipo alipoamua kurudi tena Nigeria. Ifedayo akampatia pole pacha yake, kisha akamwambia hajachelewa, wanaweza kuanza upya kwa maana anaotambua uwezo wa pacha yake. Ifeoluwa akamwambia Ifedayo anajivunia sana kuwa pacha yake. Ifeoluwa akamwambia Ifedayo taarifa zake anazo, kwa bidada ameshinda kesi nyingi sana. Hivyo Ifeoluwa anamwambia Ifedayo wendo akashiriki. Mwanzoni Ifedayo alikataa, ila Ifeoluwa akamlazimisha sana mpaka Ifedayo akakubali. Hapa Ifeoluwa akamvalisha nguo Ifedayo ambazo bidada hajawahi kuzivaa, na baada hapa wakibofungua gari la mama yao na kuondoka nalo. Mama huyu akalalamika sana, ila mabinti tayari wameshaondoka, huku Ifeoluwa pamoja na dada yake wao wanapiga story. Ifeoluwa anampongeza Ifedayo kwa kazi ambayo anafanya huko Nigeria. Mabinti hawa wakapiga story sana. Ifeoluwa akamwambia Ifedayo yeye hana kibunda chochote, hivyo huku endako Ifedayo ndiye atakayelipia. Ifedayo akatoa kadi yake ya benki na kumpatia Ifeoluwa, na pia akamtajia password yake. Na bidada kuishia hapa, akamtajia hadi sehemu ambayo anaishi huko Nigeria na password ya mlango wake. Ifeoluwa yeye anafurahia tu. Na baada ya hapa mabinti hawa kenda klabu, na huku Ifeoluwa akamlazimisha Ifedayo kula tungi. Ifedayo akapiga tungi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Mabinti hawa wakapiga pombe ya kutosha, kisha baada ya hapo akaanza kucheza, na walipomaliza safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Ifeoluwa ndio anaendesha gari na bidada ana vibe la kutosha, ila kwa bahati mbaya akapata ajali. Mama yao alipopewa hii taarifa akaenda moja kwa moja hospitalini, na huku akaambiwa pacha mmoja amefariki. Mama huyu aliposikia hivi akalia sana, lakini hiki kilio hakiwezi kubadilisha kitu chochote, na kitu ambacho kinamuumiza zaidi ni Ifedayo ndiye ambaye amefariki, binti ambaye alikuwa anamtegemea. Ifeoluwa yeye hakuumia sana, Bidada alipata mchubuko mdogo tu usoni, lakini kitu ambacho kinamsumbua ni kila mara anasikia sauti Ifedayo alivyokuwa analia kwenye gari kipindi cha ajali. Na baada ya wiki mbili kupita, Ifeoluwa bado anasumbuliwa na hizi sauti. Mama yao mwenyewe ye pia bado haamini kama binti yake amefariki. Mama huyu anaongea na picha Ifedayo na hapa anasema kama hii ingekuwa ni amri yake basi angemtoa Ifeoluwa badala ya Ifedayo. Ifeoluwa alikuwa anasikia haya yote, bidada akahuzunika sana kwa maana mama yake hamtaki. Hapa Ifeoluwa akaenda chumbani. Bidada baada ya kusikia maneno mama yake akaona ni bora aondoke hapa, lakini shida ni kwamba hana pa kwenda. Hapa akaskuti kichwani mwake na akaona bora aende nyumbani kwa Ifedayo, na kwa kupitia kadi ya Ifedayo ambayo ilikuwepo kwenye pochi yake ikamwelekeza Ifeoluwa sehemu ambayo Ifedayo alikuwa anaishi. Na kesho yake asubuhi na mapema kabisa Ifeoluwa akaenda nyumbani kwa Ifedayo. Mlinzi alipomwona Ifeoluwa akadhania huyu ni Ifedayo, na mzee baba akafurahia kinoma, lakini mjomba akaona kovu kwenye uso Ifedayo, hivyo akamuuliza amefanya nini. Ifedayo akamwambia alipata ajali. Mlinzi akamwelewa kisha akamkaribisha ndani. Mzee baba hajui kabisa kwa huyu si Ifedayo bali ni Ifeoluwa. Mjomba akamwambia bosi wake Heoma alimwambia kwa Ifedayo akirudi basi ampigie simu, hivyo mwamba akataka kwenda kumwambia, ila Ifeoluwa akakataa. Bidada akamwambia huyu mlinzi asimwambie mtu yoyote kwa yeye amerudi, kwa maana anataka kuwafanyia surprise. Mlinzi akamwelewa bosi wake. Hapa Ifeoluwa akamuuliza mlinzi apartment yake ni ipi. Mlinzi akashangaa sana, ila mjomba akamwelekeza na Ifeoluwa akaingia ndani. Bidada alipofika mlangoni akakuta kuna password. Hapa akakumbuka ile password ambayo Ifedayo alimwambia kipindi hapo kwenye gari. Bidada akaingiza na mlango ukafunguka. Kisha baada hapa akaingia ndani. Ifeoluwa akapiga tua ndani ya nyumba na hapa akaliona joo la Ifedayo. Bidada alipoliona hili joo akaanza kuhuzunika na hata akawa analia. Pia lile tukio la ajali bado alimtoki. Bidada akilala basi linajirudia kichwani mwake. Siku nazo zinazidi kwenda na vibunda ambavyo alikuwa navyo na vyenyewe vikaanza kuisha. Pia bidada hataki kabisa kutumia hela za Ifedayo ambazo zipo benki, licha ya kuachiwa kadi ya benki pamoja na password. Bidada alikuwa na hela chache sana ambazo alirudi nazo kutokea huko UK, hivyo akaenda kuchenji mtaani, ila huku nako huyu mwamba akataka kumdhulumu. Ifeoluwa akaanza kuzinguana na huyu mwamba, lakini muda huu huu mfanyakazi mwenzake ni Ifedayo akaja hapa. Mwamba anadhania kwa huyu ni Ifedayo, ila kumbe huyu ni Ifeoluwa. Mwamba akamuuliza bidada anafanya nini hapa, pelo kwa usoni imekuwaje? Ifeoluwa akamwambia huyu mwamba alipata ajali. Mzee baba akampatia pole Ifeoluwa, kisha akamwambia ofisini wanamuulizia kwa maana alitakiwa arudi tangia wiki iliyopita, ila mpaka sasa hajarudi kazini. Ifeoluwa na yeye akajifanya ni Ifedayo, na hapa akamwahidi huyu mwamba siku sio nyingi atarudi kazini. Pia bidada akamwomba sana huyu mwamba asimwambie mtu yoyote kuwa amekutana. Huyu mwamba akamwelewa Ifeoluwa, kisha yeye akaondoka zake. Ifeoluwa yeye bado anagombana na Ushe. Bidada anataka kibunda chake kwa maana huyu mwamba anataka kumdhulumu na yeye hayupo tayari kudhulumiwa. Kama ni fujo na yeye anaziweza pia. Baadaye Ifeoluwa alivyorudi nyumbani, bidada akamwona Ifedayo. Hapa akafikisha macho vizuri na akagundua ameona mawenge tu. Ifeoluwa anasema hapo akahisi kwa akili zake zimeanza kucheza, endapo asipochukua hatua basi atachanganyikiwa. Bidada anasema na hapa ndipo idea mbovu ilipomjia ya kujifanya yeye ni Ifedayo, kwa maana kila mtu alimtambua yeye kama Ifedayo, hivyo akahisi hata huko ofisini kwao hakuna mtu ambaye atamshtukia. Na kweli kabisa siku iliyofuatia Ifeoluwa akaenda ofisini kwa kina Ifedayo, na yote haya anayafanya ili kutimiza malengo ya Ifedayo na kumfanya afurahie huko alipo. Bidada alipoingia tu ofisini, wenzake wakaanza kumuuliza alikuwepo wapi, kwa maana amechelewa sana kurudi. Victoria na yeye akaja hapa, hivyo wafanyakazi wengine wakakimbia. Ifeoluwa alipomwona Victoria, bidada anasema alifanya uchunguzi jana usiku kuhusu taasisi ya sheria, hivyo anamfahamu vizuri kabisa Victoria. Victoria akamwambia Ifeoluwa amfuate, na Ifeoluwa akamfuata, na huku akakuta kuna kikao ambacho kinaendelea, na hata kabla hajazungumza kitu chochote, bosi akamuuliza swali kuhusu hii ishu ambayo wanajadili hapa. Ifeoluwa akapagawa kinoma, kwa maana yeye masuala ya sheria hajui kabisa. Bidada akajikaza, kisha akaskuti kichwani mwake, alafu akatoa jibu. Na kitu cha kushangaza zaidi, bosi wake na watu wote ambao walikuwepo hapa wakalipenda sana ile jibu, na hata akasema watalifanyia kazi kwenye hii ishu yao. Hivi Ifeoluwa hakukamatwa. Na baada ya kikao kumalizika, bosi akamwambia Tonia aondoke hapa. Tonia akaondoka. Bosi akamuuliza Ifeoluwa alikuwa wapi, kwa maana likizo yake imeshaisha na wiki moja imeshapita, hivyo bidada ameongeza wiki Moja kwenye likizo yake, na hii sio kawaida yake. Ifeoluwa akaomba msamaha, kisha akawambia alipata ajali, hivyo sometimes anapoteza kumbukumbu. Bosi pamoja na Victoria baada ya kusikia hivi wakamwonea huruma sana Ifeoluwa, na akamuuliza anaendeleaje. Ifeoluwa akasema kwa sasa anaendelea vizuri. Bosi akamwambia sawa, kisha akamwambia ashughulikie swala la Mr. Adeyemi. Ifeoluwa akakubali. Kisha baada hapa bidada akaenda kwenye ofisi ambayo ilikuwa ni Ifedayo. Ifeoluwa anasema anamshukuru sana mtu ambaye aliweka hivi vibao kwenye mlango, kwa maana bila yeye basi asingeweza kujua ofisi ya Ifedayo ni ipi. Bidada akaingia kwenye ofisi ya Ifedayo na hapa anashangaa majoo. Muda huu Heoma anakuja hapa na bidada akamkumbatia Ifeoluwa kwa furaha sana. Hivyo mpaka sasa katika hii ofisi hakuna mtu ambaye amemshtukia. Heoma akamuuliza Ifeoluwa kama anahitaji kahawa. Ifeoluwa akasema anahitaji. Bidada akamsihi Heoma aweke cream nyingi. Heoma baada ya kusikia hivi akashangaa kinoma, kwa maana rafiki yake alikuwa apende kabisa cream. Lakini bidada alipomuuliza Ifeoluwa kuhusu hili swala, Ifeoluwa akajifanya kama alisahau, kisha akamwambia Heoma amletee ile ile kama kawaida yake. Heoma akakubali, ingawa bidada ameshapata mashaka, ila Heoma akaamua kuvunga, kisha akaenda kuleta kahawa. Ifeoluwa yeye akatoa vitu vyake, kisha akakaa mezani na kuanza kufuatilia kesi. Na baada ya muda mchache kupita, Heoma akarudi tena, na hapa anamshangaa Ifeoluwa kwa maana Ifedayo alikuwa anaandika mkono wa kushoto, ila Ifeoluwa anaandika mkono wa kulia. Hapa akamuuliza Ifeoluwa kuhusu hili swala, na Ifeoluwa akazugazuga tu. Heoma akamwelewa, kisha akampatia kahawa ambayo Ifedayo alikuwa anaipenda sana. Ifeoluwa alivyoitesti tu, bidada akataka kutema kwa maana ni chungu sana, lakini ndo hivyo hawezi kutema mbele ya Heoma kwa maana atashtukiwa, hivyo akazugazuga. Na baada ya Heoma kuondoka, Ifeoluwa akaanza kujiuliza ni kwa nini Ifedayo alikuwa anapenda hii kahawa wakati ni chungu sana, ila bidada akalipotezea hili. Na baada ya muda kuondoka ulipofika, Ifeoluwa akaanza kuondoka peke yake. Heoma akamwita na akamuuliza ule mpango wao vipi? Ifeoma akamwambia watafanya kesho, kwa maana leo amechoka sana. Heoma akashangaa kinoma, kisha akamwambia Ifeoluwa wao wanaishi sehemu moja. Ifeoluwa akaanza kuzuga tena kama kawaida yake. Heoma na yeye akamwelewa, lakini bidada akamwambia Ifeoluwa Chimamanda anataka kumuona ili amuonyeshe anaweza kufanya nini kwenye yai kama alivyokubaliana. Ifeoluwa akasema amechoka sana, kesho akija ofisini basi ataongea naye. Bidada ameshajichanganya kwa maana Chimamanda ni mtoto wa Heoma na sio mfanyakazi mwenzao. Hapa Heoma akaanza kupata mashaka mazito zaidi. Ifeoluwa yeye akaendelea kudanganya. Bidada anasema kichwa chake hakipo sawa. Hapa akarushia mkoba wake ndani ya gari. Heoma akamnasa kisha akamwita kwa jina lake kwa maana ameshamtambua. Ifeoluwa baada ya kuona ameshtukiwa, bidada akaogopa sana. Heoma akamwambia bidada mwanzoni alitaka kahawa ambayo ina cream, la pili akaandika mkono kulia wakati Ifedayo alikuwa anaandika mkono kushoto, la tatu akasahau kuwa anaishi sehemu moja, la nne akasahau kabisa kwa Chimamanda ni mtoto wake, na la tano ameweka pochi kwenye siti za mbele wakati Ifedayo alikuwa afanyi hivyo. Ifeoluwa baada ya kuona amenaswa, bidada akamwomba Heoma waende sehemu akazungumze, lakini Heoma hakutaka kuelewa. Mabinti hao akapanda kwenye gari na Ifeoluwa akamweleza kila kitu Heoma ambacho kimetokea kwa Ifedayo amefariki kwenye ajali ya gari. Heoma baada ya kusikia hivi, bidada akalalamika sana, kisha akamwambia Ifeoluwa kesho mapema kabisa aondoke hapa, kwa maana asipofanya hivyo basi atamfungulia kesi. Kisha baada ya kusema haya, Heoma akashuka kwenye gari, na siku hii bidada akarudi nyumbani peke yake. Chimamanda akamuuliza mama yake ni lini Ifedayo atarudi ili amwonyeshe hii application ambayo ameitengeneza. Heoma alivyosikia hivi, bidada akahuzunika sana, hadi Chimamanda akamuuliza mama yake kama yupo sawa. Heoma akasema yupo sawa, kisha akiangalia hii application alafu akasema anaenda chumbani kuoga. Heoma akaenda zake chumbani, na pabidada anakumbuka zile good moment ambazo alizipitia kipindi alipokuwa ni Ifedayo. Pia Ifedayo alikuwa anamjali sana Heoma mpaka Heoma akamfanya Ifedayo kwa mama mlezi kwa watoto wake. Bidada akatafakari sana huku akiwa analia. Ifeoluwa na yeye anapaki vitu vyake ili kesho asubuhi na mapema kabisa aondoke hapa, lakini muda huu huu akasikia mlango kinagongwa, hivyo akaenda kufungua na huku akamkuta Heoma. Ifeoluwa akamwambia Heoma kesho mapema ataondoka, ila bado anatafakari aende wapi, kwa maana hataki kurudi kwa mama yake. Pia Ifeoluwa akamwomba sana Heoma hili swala la Ifedayo kufariki asimwambie mtu yeyote, kwa maana hata mama yake bado hajakubali na ndio maana hajaambia mtu yeyote. Heoma akamwelewa Ifeoluwa, pia akamwambia anaweza kuendelea Kuishi hapa. Bidada anaomba msamaha kwa maneno yote ambayo alimwambia, kwa maana hata yeye anafahamu kabisa kweli swala limemuumiza sana Ifelwa. Heoma anasema kabla Ifedayo kuondoka hapa walizungumza kumuhusu Ifelwa, na Ifedayo alimwambia kwa Ifelwa ni mtu ambaye ana akili sana, lakini shida ni kwamba yeye mwenyewe hajitambui. Ifelwa baada ya kusikia haya maneno, bidada akaanza kulia. Heoma anamwambia Ifelwa anajua kabisa kama Ifedayo angekuwepo basi angemtaka yeye ndo amsaidie Ifelwa, hivyo bidada akakubali kumsaidia Ifelwa, kisha akamwambia Jumatatu wataonana. Alafu Heoma akaondoka zake. Ifelwa akabakia hapa akiwa analia. Bidada akaingia ndani na huku akamwaga machozi ya kutosha, kisha baada ya hapa akalala. Na asubuhi ilipofika, Ifedayo anasema ingawa jana ilikuwa ni siku yake uchungu sana, lakini zile sauti za Ifedayo jana usiku hajazisikia na amepata usingizi mzuri sana, hivyo hii ni ishara nzuri kwa kitu ambacho anaenda kukifanya. Okay, sawa. Jumatatu asubuhi na mapema kabisa, Heoma akamwamsha Ifelwa na hapa akampatia sheria namba 1. Bidada anamwambia Ifelwa, Ifedayo alikuwa anaamka kabla ya saa 11 alfajiri na ndio maana hakuwahi kushindwa kesi. Ifelwa akamwelewa Heoma, kisha bidada akaamka alafu akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Ifelwa anasema ingawa dada yake alikuwa ni mwanasheria mzuri, lakini kwenye swala la fashion bidada alikuwa nyuma sana. Ifelwa akavaa hizi nguo kisha akaenda ofisini na Heoma, na huko ofisini walipomuona Tonia, Heoma akamwambia Ifelwa mwasimu wake ndani ya ofisi ni Tonia, kwa maana alikuwa anatamani sana hii nafasi ambayo Ifedayo alikuwa nayo. Pia bidada ameshaa pia kwa Ifedayo hatapandishwa cheo kingine kabla yake. Femi anaonekana anaongea na mfanyakazi mwingine. Ifelwa alipomwona Femi, bidada akamuuliza Heoma yule mwamba handsome ni nani? Heoma akamwambia Ifelwa yule mjomba anaitwa Femi na mwamba ni mpwa wa mteja wake ambaye anaitwa Mr. Deyemi. Pia mwamba anampenda Ifedayo, lakini Ifedayo yeye hampendi. Mabinti yake bado anazungumza. Femi akasimamisha na hapa anasalimiana na Ifelwa. Femi anampatia pole Ifelwa kwa maana amesikia kila kitu ambacho kilimpata. Heoma yeye akamwaga Ifelwa kisha akatangulia ofisini. Hapa Femi anamwambia Ifelwa siku ya kuzaliwa kwa mjomba wake imekaribia kufika, hivyo mwamba anamwalika Ifelwa. Ifelwa akakubali, kisha bidada akaingia ndani. Sasa baada ya wiki chache kupita, kikao kikafanyika tena. Mr. Wade akanamwangalia Ifelwa na hata anamsalimia kinamna fulani hivi. Ifelwa akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Heoma yule mjomba mpuzipuzi pale ni nani? Heoma akamwambia Ifelwa yule mwamba anaitwa Mr. Wade, na Mr. Wade alikuwa anampenda Ifedayo na Ifedayo alikuwa anampenda pia. Ifelwa baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa sana, kisha akauliza kama kuna namna ya kumpiga dada yake mbinguni, kwa maana kuna maswali yake ambayo inambidi ajibu. Heoma akacheka tu. Muda huu bosi anampongeza Mr. Wade kwa kazi ambayo ameifanya. Mr. Wade ana sifa kinoma. Mzee baba akachekelea mpaka wenzake akashangaa. Bosi akamrudia Ifelwa na hapa anamuuliza amefikia wapi kwenye kazi ambayo walimpatia. Ifelwa akasema wameshakubaliana na mke wa Deyemi kwa Jumatatu wataonana ili wazungumze. Bosi akamuelewa Ifelwa, kisha baada hapa akampongeza Tonia kwenye kazi ambayo ametoka kuifanya. Tonia akashukuru na bidada ana sifa kinoma. Hapa anamringishia Ifelwa kwa maana bosi amemsifia yeye. Bosi akamchukua Victoria na kuondoka naye. Sasa baada ya bosi kuondoka, Tonia akaanza kumzingua Ifelwa. Bidada ajui kabisa kama huyu na Ifelwa sio Ifedayo. Bidada apende kabisa kuonewa. Hapa akajibu mapigo na hata akamwambia Tonia acha kuvaa brand feki kwa maana nguo zake pamoja na mkoba wake vyote ni feki. Bidada akatema cheche za kutosha mpaka Tonia akaona aibu. Watu wote ambao walikuwepo hapa na wao wakaanza kucheka. Heoma akamchukua Ifelwa na kwenda naye ofisini kwake, na huko Heoma anamzingua Ifelwa kwa maana anafanya vitu ambavyo Ifedayo alikuwa havifanyi. Ifelwa yeye hataki kuelewa. Bidada anasema hawezi kuruhusu kuonewa. Siku hii Ifelwa alivyorudi nyumbani, bidada akapita kwenye peji mbalimbali za nguo na huku akanunua nguo nyingi sana tena za kifahari, alafu brandi. Na baada ya hapa bidada akaona kula kodi kazini, watu wote wakawa wanamshangaa. Tonia mwenyewe haamini kabisa. Femi yeye akawa anazidi kupagawa kwa maana anamkubali sana Ifelwa, na kadri siku zinavyozidi kwenda Ifelwa akawa anachapa kodi tu na watu wote wakawa wanapagawa. Mr. Wade akaanza kujiuliza mbona kama Ifedayo amebadilika, kwa maana hapo mwanzoni Ifedayo alikuwa anaandika mkono wa kushoto, lakini huyu wa sasa anaandika mkono wa kulia. Pia Ifedayo alikuwa hawezi kuvaa hivi, lakini huyu wa sasa anavaa hivi. Mjomba ameanza kupata mashaka. Tonia alimsikia Mr. Wade akiongea hivi, hivyo akamuuliza anamaanisha nini. Mr. Wade akazugazuga tu na Tonia hakuelewa kitu chochote.
Na kutokana na Ifeoluwa kuchapa kodi kiasi hiki, kuna watu wakaanza kumaindi. Victoria akamwita Ifeoluwa na akamwambia hii ni ofisi na sio jukwaa la fashion. Bidada anamtaka Ifeoluwa abadilike, lakini Ifeoluwa akamwambia Victoria hizi ni nguo za heshima tu na unaruhusiwa kuzivaa. Bosi mkuu na yeye akaja hapa na mwamba akamsapoti Ifeoluwa kwenye haya mabadiliko yake. Wajomba ajui kabisa kama huyu ni Ifeoluwa na sio Ifedayo. Siku hii pia Ifeoluwa akaenda kuonana na mke wa Deyemi. Huyo mama anaitwa Femi. Femi akamuuliza Ifeoluwa hiki kikao ni kwa ajili ya nini? Ifeoluwa akamwomba Femi achane na swala taraka kwa maana linaweza kuzua mambo mengine. Femi akamwambia Ifeoluwa bosi wake anadhania kwa yeye anamwogopa, lakini ukweli ni kwamba yeye amwogopi. Bidada akamwambia Ifeoluwa aende akamwambia bosi wake amebakiwa na siku moja tu ya kufanya kitu ambacho kinatakiwa, na asipofanya hivyo basi asimlaumu. Ifeoluwa akamuuliza Femi vipi kama asipopatiwa kitu ambacho yeye anakitaka? Femi akasema atavujisha michongo yote ya siri ambayo mume wake alikuwa anaifanya kinyume na sheria. Ifeoluwa baada ya kusikia hivi, ye mwenyewe akakosa cha kuongea, na muda huu huu simu ya Femi ikaanza kuita. Femi akipokea, mama huyu anamiliki iPhone 17 na tena ya rangi ya orange. Hapa Femi akamwambia huyu mtu ambaye amempigia kwa baada ya dakika 5 atakuwepo hapo. Kisha baada ya kukata simu akamwambia Ifeoluwa ana vitu vya muhimu sana vya kufanya, hivyo akaondoka hapa. Na kesho yake kwenye party Ifeoluwa akahudhuria. Femi alipomwona Ifeoluwa, mzee baba akafurahia sana, kisha akamkaribisha tena kwa bashasha. Tony yeye anaangalia tu kwa mbali. Mr. Deyemi yanaonekana anaongea na mke wake, na hapa Femi anamwambia Mr. Deyemi anataka nyumba ambayo ipo Kaduna. Mr. Deyemi akamwambia Femi hilo swala haliwezi kutokea. Sasa mzee baba aliropoka na watu wote wamesikia hii kauli. Mzee baba akaanza kuzugazuga. Sasa mpo Mr. Deyemi ili kutuliza hili akamkaribisha Femi ili aje azungumze na amtakie heri mume wake katika siku yake ya kuzaliwa. Femi akakubali, kisha akampatia Mr. Deyemi amshikie glasi. Mr. Deyemi akachukua hii glasi, Femi akaweka simu yake kwenye pochi, kisha akachukua glasi na kwenda kuzungumza. Injinia Mr. Deyemi akamfuata Mr. Deyemi na hapa mwamba anamtakia bosi wake akiwa na maisha marefu. Ifeoluwa na yeye akaenda kwa Mr. Deyemi na hapa na yeye anamuish katika siku yake ya kuzaliwa. Femi yeye akiwa anatoa speech, ghafla akishua nguvu, kisha akadondoka chini na pale pale akakata moto. Ifeoluwa na yeye ameshakimbilia pale kwa ajili ya kutoa msaada. Pia yule injinia na yeye yupo hapa, mwamba anamsaidia Femi. Hapa mwili wa Femi ukachukuliwa na kupelekwa hospitalini. Ifeoluwa yeye amini kabisa juu ya kitu ambacho amekiona hapa. Bidada bado hajamaliza kumwomboleza dada yake na ile lingine limeshatokea. Bidada akiwa bado anatafakari akaiona ile glasi ambayo Femi alikuwa ameishika. Pia kuna kinoti hapa ambacho kiliandikwa. Okay, sawa. Siku iliyofuatia bosi akamwita Ifeoluwa na hapa akamwambia Mr. Deyemi amekamatwa kwa shutuma za kumaliza mke wake. Hivyo bosi akampata kazi Ifeoluwa ya kumtafutia dhamana Mr. Deyemi. Pia bidada amekabidhiwa hii kesi, yeye ni ambaye atishughulikia. Ifeoluwa akaona hapana, yeye hawezi kushughulikia hii kesi kwa maana ni nzito sana. Bidada akachukua mkoba wake na kuondoka hapa. Baada ya usiku, Helma akamfuata Ifeoluwa na hapa anamuuliza ni kwa nini ameondoka ofisini. Ifeoluwa anasema hawezi kumtetea mtu ambaye ana uhakika kabisa amemaliza mke wake. Helma akamuuliza Ifeoluwa alitegemea nini alipojifanya yeye ni Ifedayo. Ifeoluwa anasema hii kazi imeshamshinda, hivyo anaiacha. Helma anamwambia Ifeoluwa yeye amehatarisha kazi yake ili tu amsaidie, kwa maana Ifedayo alikuwa anataka Ifeoluwa aache kujikimbia yeye mwenyewe. Helma anamwambia Ifedayo tofauti yake na dada yake ni uvumilivu tu. Ifeoluwa hawezi kuvumilia kabisa, changamoto ikimpata basi anakimbia. Haya maneno yakamwingia Ifeoluwa. Bidada anasema lakini sio haki. Helma akamwambia Ifeoluwa ana siku moja tu mpaka kesho achague kimoja kati ya kuendelea na hii kesi au kuacha, na chochote kile ambacho yeye atakichagua basi atamsapoti. Kisha baada ya kusema haya, Helma akaondoka zake. Ifeoluwa akatafakari sana, kisha bidada akakubali kuendelea kubakia na pambanie kesi. Bidada akaenda nyumbani kwa Helma na huku Helma akaanza kumsaidia kuhusu hii kesi. Bidada akapiga msula kutosha, na siku ya kesi kusikilizwa, Helma na Ifeoluwa wakaenda mahakamani. Ifeoluwa akapambana kinoma na hapa wakafanikiwa kupata dhamana kwa ajili ya Mr. Deyemi. Ifeoluwa akafurahia sana kwa maana kwa mara ya kwanza amefanikiwa kushinda. Bidada kuishia hapa, akaendelea kupambana na hii kesi, ingawa anajua kabisa kwa Mr. Deyemi amemaliza mke wake. Mr. Wade na yeye tayari ameshafanikiwa kujua kwa huyo si Ifedayo bali ni Ifeoluwa, pacha wa Ifedayo. Bidada baada ya kushtukiwa akajua kabisa kwa Sasa ameshaisha. Hapa akamfuata Mr. Wade ili akazungumza naye, lakini alipofika nje akamwona mama yake. Mama huyu amekuja hapa kwa ajili ya kuripoti kifo cha binti yake. Efelwa akarudi ndani chap kwa haraka, na huku akamwelezea Heoma kwa mama yake anakuja hapa. Heoma akamficha Efelwa, kisha mama yake alipokuja hapa, Heoma akampatia pole mama kwa kumpoteza binti yake. Mama huyu akashangaa sana. Heoma akamwambia tayari walishapata taarifa na kama ofisi wanajiandaa ili waende nyumbani wakampatie pole. Mama huyu akamwelewa Heoma kisha akamwaga, alafu yeye akaondoka zake. Mambo haya yakamvuruga sana Ifeoma, na bidada alipoenda mahakamani siku hii akafanya vibaya sana. Bidada hata akanamponda mteja wake. Heoma yeye anamshangaa tu Efelwa. Bidada anajiuliza Efelwa amepatwa na nini? Upinzani wao wanafurahia tu, na hapa kesi ikaahirishwa. Heoma na Efelwa walivyotoka hapa, bosi wao akawaita na mjomba akawasha moto wa kutosha, ila mabinti hao wakamwahidi bosi wao kuwa watajirekebisha na next time watafanya vizuri na watahakikisha wanashinda hii kesi. Bosi akawaamini na akapatia nafasi nyingine. Siku hii pia Mr. Wade akaenda tena kwa Efelwa na hapa akampatia pole kwa kitu ambacho kimetokea leo kwenye kesi yake. Pia mjomba akaomba msamaha tena kwa kitu ambacho alikifanya siku ile. Efelwa akamwelewa mwamba. Mr. Wade akamwambia Efelwa amefanya uchunguzi wake na amefanikiwa kupata baadhi ya vitu ambavyo mke wa Deyemi alikuwa anavifuatilia kabla hajafariki. Efelwa akashukuru sana, lakini baadaye akasema Mr. Deyemi alimwambia kwa mke wake alisafiri na kwenda Marekani, hivyo hizo data hazina umuhimu. Mr. Wade akasema alidanganya, bidada alikuwepo hapa hapa Nigeria. Hapa mjomba akampatia Efelwa tiketi ya ndege ya Mrs. Adeyemi ya kuelekea huko Kaduna, hivyo bidada alikuwepo kule Kaduna. Pia mjomba akamkabidhi tena Efelwa picha ambayo mke wa Adeyemi alikuwa nayo, na Mr. Adeyemi mwenyewe ndiye alimkabidhi hii picha. Efelwa akatazama hili jengo kisha akamuuliza huyu mwamba, hili jengo liko wapi? Mr. Wade akasema yeye afahamu. Efelwa akamwelewa kisha akamshukuru sana. Wajomba wameshamaliza tofauti zao na Mr. Wade amekubali kwa hili swala hatomwambia mtu yeyote. Siku iliyofuatia Efelwa akaenda kumwona Mr. Adeyemi kisha akampatia ile picha ambayo Mr. Wade alimpatia. Kisha baada hapa akamuuliza mwamba kama analifahamu hili jengo. Mr. Adeyemi akasema hili ni moja ya jengo lake na mke wake ndiye alikuwa analitaka. Efelwa akamuuliza Mr. Adeyemi mara mwisho kwenda huko ilikuwa ni lini? Mr. Adeyemi akasema tangia nunue ardhi hajawahi kwenda huko, ni injinia wake ndiye ambaye anasimamia. Efelwa akamwelewa huyu mwamba, lakini bidada akaendelea kufuatilia hii picha, na siku moja akipo nyumbani kwa Heoma, mtoto Heoma alivyoona hii picha, bidada akamwambia Efelwa hii picha imetengenezwa na AI. Huyo mjomba ambaye anaonekana hapa ni kweli kabisa yupo hapa, lakini jengo halipo, limewekwa na AI. Efelwa akamwambia huyu binti amthibitishie hilo. Huyu binti akamwonyesha, na Efelwa baada ya kuona hivi, bidada akafurahia sana, kwa maana sasa anaenda kujua ukweli wote. Na kesho yake bidada akaenda nyumbani kwa Mr. Adeyemi na huku akamwelezea ukweli wote kwa hii picha ni feki. Mr. Adeyemi baada ya kusikia hivi, mzee baba akapagawa kinoma. Mwamba anasema amekuwa bize sana, hivyo akashindwa kabisa kwenda kuona hilo jengo. Mwamba anasema alimkabidhi Steve ili aliangalie, kwa maana mwamba ndo anasimamia majengo yao yote. Efelwa akamwambia Mr. Adeyemi kama mke wake alienda huko kabla ya pati, basi alijua ukweli wote, hivyo Steve atakuwa anahusika na hili, kwa maana na yeye alikuwepo kwenye pati. Efelwa akaomba aonyeshe picha ya Steve. Mr. Adeyemi akatoa hiyo picha na kumwonyesha Efelwa. Efelwa anasema na yeye alimuona Steve na waligongana kabisa, kwa maana mwamba alidondosha simu yake ambayo ilikuwa ni iPhone 17 na tena ni ya orange. Mr. Adeyemi akasema Steve hana iPhone 17. Efelwa akaskuti kichwani mwake na hapa akakumbuka kwa siku ile ambayo alikutana na mke wa Adeyemi, bidada alikuwa na iPhone 17 tena ya orange, hivyo na sheria ile simu ilikuwa ni ya kwake, na Steve alikuwa anataka kuiba kwa sababu mule ndani kuna data ambazo zinaweza kumfunga. Hivyo sasa wajomba ameshajua ni nani ambaye anahusika kwenye kifo cha mke wa Adeyemi. Efelwa akaenda kumwambia hili bosi wake, na bosi akamwahidi Efelwa endapo akishinda hii kesi basi atamfanya kwa partner katika hii kampuni yao. Efelwa akakubali, kisha bidada akaenda mahakamani na hapa kesi kaanza kunguruma, na huku madudu mengi sana Steve yakagundulika, kumbe mjomba alikuwa na mahusiano na mke wa Adeyemi. Lakini baada ya mke wa Adeyemi Gundua kwa mwamba amepiga kibunda kwenye lile jengo. Mzee baba alianza kuplani kummaliza, na siku ya sherehe mjomba akamwekea sumu, na hapo ndipo mjomba akafanikiwa kummaliza mke wa Deimi. Jaji baada ya kusikiliza pande zote, Mr. Deimi akaonekana hana hatia, hivyo akachiliwa huru na Steve akakamatwa. Efelua akafurahia sana na hata akajua kabisa kwa hii ndio ilikuwa njia yake, ni vile tu alikuwa haitaki. Bidada aliporudi ofisini, wenzake wakampongeza, kisha Victoria pamoja na bosi wakamwita, na huku bidada akafanywa kwa partner katika hii kampuni. Ile Efelua akamwambia bosi wake kwa sasa kuna sehemu ambayo anaenda na itamchukua miaka kadhaa, lakini baada ya miaka kupita basi atarudi tena, na kama kiti chake kitakuwepo basi atapokea hiyo kazi. Bosi pamoja na Victoria wakamkubalia bidada. Pia Efelua na Tonia wakapatana kutokana na masuala ya fashion. Kisha baada hapa bidada akawashukuru watu wote ambao alimsaidia, alafu akawaaga, ila akamwambia ni lazima atarudi. Hema yeye anajua ukweli wote kwa Efelua ni nani na anaelekea wapi. Efelua baada ya kutoka hapa, bidada akaenda nyumbani kwao na huku akaomba msamaha kwa mama yake. Mama na binti yake wakapatana. Kisha baada hapa Efelua akaenda kwenye chuo cha sheria kwa ajili ya kusomea sheria ili sasa afanye kazi akiwa huru kabisa bila shida yoyote. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Una kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.